Tunawashukuru wandugu wapenzi wenyewe wanatufata kupitia mitandao zetu tofauti zaidi yetu kwenye nyimbo hizi za Mzee Kazu. Gisi wengi walibakia wakituuliza na wakiswali maswali nyingi na wengine wakishukuru namna mzee anatumika nyimbo zake. Walitupatia shauku ya kusema kwamba tumutafute kusudi awe na maswali kidogo kidogo ambazo atajibia, na zile maswali njo ziliacha tunamtafuta. Kwa sasa hapa tumeweza kumpata. Mimi ambaye ninakuwa pamoja naye kwa majina wananiita Bado Mbitse John, naye atajieleza.
Nami nipo hapa tayari, nipo hapa mimi Kazu Elia.
Ameshajieleza na mumesha kumsikia, ile ndio majina yake. Sasa bila kukawia tutajikaza basi kusudi tuweze kuenda kwa haraka kupitia maswali ambazo mliweza kutuuliza kwenye YouTube kwa wale ambao wanafuata nyimbo zake. Mbele ya kuuliza kwanza tunawashukuru. Tunashukuru watu wengi ambao waliweza kutufuata kupitia nyimbo ambazo zilipita za Kinyarwanda, zile walikuwa wakifuata kwa albumu yako ya pili.
Ndiyo.
Na kweli ilitosha, hata ilikuwa na mchoko, ulichoka sana, lakini najua kwamba Mungu atakulipa na ataendelea kukupatia zaidi maarifa na kukupatia maisha marefu kusudi uweze kufikishia watu hizi nyimbo ambazo unaendelea kutengeneza.
Amin. Shukrani sana.
Na tukishukuru nanyi ambao mnaendelea kutufuata kupitia hii mtandao, nanyi tunashukuru kwa kazi ambayo mnaendelea kufanya. Tunaona kabisa mnatupatia makomenti, wengine wana subscribe, wengine wana partage. Tunafurahi sana. Tuishaona kazi ambayo mko nafanya na mzidi kuendelea, tutaendelea kuwafikishia nyimbo zaidi. Mimi ni producer wake ambaye nafanya nyimbo zake na tunaziwafikishia. Sasa acha tupatie neno mzee. Ulikuwa na neno ya kusema ya kushukuru watu ambao wanakufuata.
Asante sana. Kwa kweli neno niko nalo. La kwanza ni kushukuru. Nashukuru jinsi watu wanavyotufuata na kutokana na ushuhuda nyinyi maproducer mnaotutolea, kwa kweli inaonekana kuwa watu wengi wanafuata, nayo huwa mnayachunguza kutuzidi.
Asante. Asante sana. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru wasikilizaji wetu hata na watazamaji wetu. Mungu awabariki na awape hiyo hamu hata na kiu ya kuendelea kufuata maneno yaliyomo katika nyimbo. Hasa hasa maneno ndiyo tunalenga, maana maneno ndiyo yana faida kubwa, maana ni neno la Mungu ambalo tunalitunga katika hizo nyimbo. Asante sana.
Asante. Basi swali ya kwanza ambao waliweza kuhoji ilikuwa ni mtu ambaye ananena Kiswahili hata kama tuliweza kuwapatia albumu ya Kinyarwanda. Lakini aliniambia kwamba akiwa Tanzania, ndio alituandikia kwenye WhatsApp akipitia kuna namba ambazo tunapotia kwenye nyimbo zako. Aliuliza kwamba hizi nyimbo ambazo mumeweka katika lugha ya Kinyarwanda, japokuwa sisikia lakini nasikia melodi ya mzuri sana. Nasikia nyimbo ziko tamu sana.
Ndiyo.
Sasa swali yake ya kwanza aliuliza akisema kwamba hizi nyimbo mtazitia katika lugha ya Kiswahili lini?
Ndiyo.
Utamjibu.
Tunaweza kumujibu kwa kweli, nasi tuna lengo hilo, maana hatutaki kuwapa nyimbo katika lugha moja. Tunajua kwamba watu wote hawako kwa lugha moja au sio watu wa lugha moja tu. Lazima tuziweke pia kwa lugha zingine, hasa hasa lugha ya Kiswahili. Bila shaka tutazitoa kwa lugha ya Kiruanda tuziweke pia katika lugha ya Kiswahili ili wasikilizaji wetu wapate kufaidika. Asante.
Asante sana. Mnasikia kwamba lengo lake si kufundisha lugha moja au watu wasikie na ni wa lugha ya Kinyarwanda tu, bali na wa Kiswahili nao anawaandalia. Na hapa karibuni niwahakikishie kwamba watapata albumu mpya, hapana hizi ambazo tulitumika katika lugha ya Kiswahili, lakini albumu mpya inakuja. Kumbe waweze kutegemea hivyo.
Ndiyo.
Swali ya pili ni mtu ambaye aliweza kutuandikia lakini aliandika katika lugha ya Kinyarwanda. Na hiyo nitaisema kusudi naye aweze kujisikia. Alisema hivi: mbese byashoboka ko utangira kujya utwigisha unyuriye kuri YouTube kutwigisha guhanga. Hivi utamujibu katika lugha ya Kinyarwanda.
Yani nauliza kwamba wanahitaji Tuwafundishe kubuni nyimbo au kutunga nyimbo kwa Ndiyo.
Kutunga nyimbo.
Kwenye YouTube.
Mbe mu ncamake yarashaka kuvuga yuko ashaka kujya yigisha, ashaka kujya yiga kumenya guhanga, ariko ubundi akanamenya no kuririmba. Bishoboke ko yumva mw'iyo mbana ariko ntazi kuririmba.
Urakoze cyane. Ibyo tujya tubikora, uretse ko nta shuri dufite twubatse tujya twigishirizamo, ariko nk'uko babivuze, babikeneye ko tubibakorera kuri YouTube, kubigisha guhanga, kimwe n'uko n'amajwi tujya tuyigisha kugira ngo abantu b'Imana bafite izo mpano zihishwemo zigaragare kandi zikure. Cyakora kuri YouTube ntitwabihakorera, ahubwo uko twafasha abantu b'Imana babikeneye ni uko bashobora kudusanga mu gikari. Ndavuga kuduhamagara kuri WhatsApp, tutakoreye kuri YouTube. Noneho kuri WhatsApp twabafasha rwose, icyo ngicyo tujya tugikorera n'abandi, naho kuri YouTube biragoranye.
Ikibazo gikurikiyeho ni umuntu wabajije ari i Kigali, yarabajije ngo byashoboka ko muduha nimero zanyu kugira ngo tujye tubivugishiriza? Ntacyo ni ikibazo.
Icyo ntabwo ari ikibazo kigoye rwose, ni cyiza. Gutanga inimero ni ibisanzwe, ntabwo bigoye, twazibaha. Cyane ko muba muzikeneye, mukeneye ko zikorerwaho ibyiza zibafasha. Ni ukuri natwe tuba dufashijwe, dukeneye gusabana n'isi yose, gushyikirana n'isi yose. Rero binyuriye no ku nimero zacu twazibaha rwose, nta bwoba kandi nta ribi.
Tudatinze rero wazibabwira umusubizo.
Nimero zacu ni uguteranya 243 89 75 99 22 0. Turasubiramo.
Yego.
Guteranya 243 89 75 99 22 0.
Murakoze cyane. Nanjye umukorera indirimbo, reka mbahe nimero yanjye, wenda hari igihe mwamura ku murongo ariko njye mukambona. Guteranya 243 0 8 9 9 5 7 7 4 2 6. Numva no kuri screen zanyu muzayibona turi kuyandika, nangwa ku ndirimbo kenshi muzamukunda kuyibona. Mujye mukunda kutwandikira, uwatari hewani njye mba mpari, mwatubona kandi ibyifuzo mushaka tukabasha kubibasubiza nk'ukuntu mushaka, ukuntu mwagomeje kutwandikira. Ibyo ni ibibazo babazaga. Rero sinzi icyo wambwira abakunzi bagukunda. Indirimbo zawe zarakunzwe mu gihe cy'ukwezi kumwe, twagiye kubona tubona zigiye kugera mu 20,000 bagukurikiranye kuri izo ndirimbo, kandi tunarabashimira ko bakomeje kuzamuka bazikurikirana. Hari n'iza za video ziri kuzamuka, bari kureba ari 10,000, bari gukomeza kuzamuka. Sinzi rero ubutumwa nangwa icyo wababwira abo bantu bagukurikira bangana batyo.
Icyo twabwira abadukurikiye ni ukuri, ni nko kubasaba, ni ukwita ku ijambo ririmo. Twabanje kubashimira, mwite ku ijambo ririmo mutitaye ku bindi bigeretse ku iryo jambo. Ndumva abantu bajya bita ku myambaro, imyambaro ya ba nyir'indirimbo, bakita ku mashusho yabo, bakita ku majwi. Hari igihe ibyo bindi ushobora kubisangamo n'akanenge cyangwa ugasanga bituzuye, bidasa n'uko ushaka, ariko wite ku ijambo, ijambo ririmo natwe niryo twitayeho, niwo mugambi wacu kugira ngo ni ukuri uzabone inyungu nyanyungu. Aho witaye ku birenze ijambo ushobora guhura n'igisitaza ugasanga wenda bidasa, bitameze nk'uko ushaka.
Na tunashukuru sana kuona hizi nyimbo wanaendelea kuzipatia watu ili zifike mbali. Mungu awabariki sana. Basi tulikuwa tumekomesha na tunaishia hapa. Cheki na baki, acha tuwaambie bye bye. Tutaendelea kuonana, muendelee kukuwa na zipartage na zingine tuwafikia, muendelee kuzipartage, kuzipatia watu na ziendelee kufika kwa watu wengi ili wasikie ile neno la Mungu.
Kweli.
Basi acha tuwaambie bye. Na wewe waambie cha kuwalaga.
Basi tumezidi kushukuru na tunawatakia kila laheri. Mungu awabariki sana. Bye bye.
Bye bye.